Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amempa siku 2 mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Tunduru mkoani Ruvuma, Gaspar Bayomi, awe amepeleka gari katika shule ya sekondari Tunduru kwa ajili ya kuwahudumia walimu pamoja na wanafunzi shuleni hapo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa agizo hilo wakati alipokagua ukarabati wa shule ya sekondari Tunduru na kukuta changamoto hiyo ya ukosefu wa usafiri.
Shule hii ni kubwa, haina gari. Shule hii inasimamiwa na halmashauri. Mkurugenzi upo? Mkurugenzi, una magari mangapi kwenye ofisi yako? Jumla yako mangapi?
Magari yanayofanya kazi vizuri pale ni magari 10.
10. Yasiyofanya kazi
Yako kama matatu.
13.
Matatu.
Matatu. Kwa hiyo una magari 13.
Ndio.
Na unajua hapa tuna shule ina watoto wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali nchini.
Ndio. Ndio.
Na wanaweza kuugua vile vile.
Ndio.
Leo juma ngapi? Jumatatu. Leta gari moja hapa likiwa limeandikwa ubavuni Tunduru Sekondari. Likiwa limeandikwa Tunduru Secondary School. Lije hapa akabidhiwe mkuu wa shule. Mheshimiwa mkuu wa wilaya upo? Kaimu mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Namtumbo, uje usimamie kukabidhiwa kwa gari hapa. Magari 10, toa moja kwa ajili ya wasomi hawa, ili headmaster huyu anapouguliwa asipate shida kubeba mtoto kichwani au kwenye bodaboda kwenda hospitali ya wilaya.
Kuhusu ukarabati uliofanyika shuleni hapo, waziri mkuu amesema ameridhishwa na ametumia fursa hiyo kumpongeza mkuu wa shule Mwalimu Amini Limia pamoja na kamati ya ujenzi kwa kazi nzuri ya usimamizi walioifanya.
Msisitizo wa serikali, kila mtoto wa Kitanzania lazima apate elimu. Na leo hii shule za msingi pamoja na sekondari yote tunaita elimu msingi. Elimu msingi tumeigawa, tuna kindergarten, kuna primary school, kuna O level secondary, kuna A level secondary. Inajenga msingi wa kupata elimu. Ndoto yenu na matakwa ya serikali, nyie wote hapa kama mko 200 mwende kwenye vyuo vikuu mkasomee elimu ya juu iliyolenga kwenye eneo maalum. Kwa kila mmoja hakikisha anasoma anapata daraja la kwenda chuo kikuu.
Mkoa wa Ruvuma umepewa jumla ya shilingi bilioni 3.7 kwa ajili ya ukarabati wa shule kongwe za sekondari ikiwemo ya Tunduru.